Yes, kama ilivyo ada ni Kishai TV juzi, jana na leo tuko hapa katika kambi ya Muembe Makumbi City ambao wamejiandaa au wanakuja kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar mpaka katika mzunguko wa 21 ambapo watasafiri siku ya tarehe 3 kwenda kukichapa dhidi ya Junduni United. Pembeni yangu ninaye bwana Carlos, beki kisiki, beki hatari kabisa ambaye alisumbuana sana na striker wa Pamba Jiji, lakini hapa ya sasa yuko katika kikosi cha Muembe Makumbi City. Namzungumzia Pina. Twende tukazungumze story na tatu hapa kuhusiana namna yeye kwa nini sasa hivi hatumuoni ndani ya kikosi cha Muembe Makumbi City. Bwana Carlos, kwema?
Ah, kwema, alhamdulillah,
Safi kabisa. Uko poa?
niko poa, nashukuru.
Yes, Carlos, inasemekana wewe ni miongoni mwa mabeki hatari kabisa wa Muembe Makumbi City na kwa msimu kadhaa, kwa michezo kadhaa hivi hatuweza kukuona. Nini shida?
Kwanza nitangulize kwanza, namshukuru Mungu alhamdulillah. La pili kwamba nilipata matatizo kidogo, nilipata injury. Nakumbuka nilikuwa nacheza mechi na Mlandege ni mwezi wa 11 kama sikosei, mnamo kama tarehe 8 kama hivyo kama sikosei. Nilipata injury kidogo, na injury kidogo ikapelekea kusafirishwa kidogo kupelekwa Dar kufanya matibabu, lakini sasa hivi alhamdulillah naendelea vizuri, nishaanza mazoezi madogo madogo. Tutegemee labda pengine namsikiliza dokta kusema kweli, sitajua maybe msimu huu au msimu unaokuja, sio sijua. Hayo ni maamuzi ya dokta na mwendelezo wangu ukiwa mzuri, yeye ndo mwenye kutoa maamuzi ya jinsi ya hali yangu ilivyo.
Pengine mashabiki wako wanatamani kufahamu kuwa ilikuwa ni injury ya sehemu gani ya kiungo cha mwili?
Niliumia ugoko, niliumia ugoko, bahati mbaya mfupa kidogo ulikatika, lakini sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah, niliumia ugoko.
Kwa hali ya hivi sasa Muembe Makumbi City, msimu uliopita 2024 2025 tuliona mlikuja na mwamko mzuri sana ndani ya ligi kuu ya Zanzibar, lakini kwa hivi sasa 2026 2025 2025 2026 bado hatukuona mwendelezo mzuri. Labda mnadhani tatizo lilikuwa wapi haswa, na kwa hivi sasa mipango yenu nyinyi kama wachezaji kufanya Muembe Makumbi City irejee katika hali yake ya kawaida?
Kwanza ujue kwanza hili swala haliwezi kupingika. Kwanza Muembe Makumbi ni timu ambayo ilikuwa ni underground, yani ni timu ambayo ilikuwa ni ndogo kwa upande fulani, na tulikuja na mwamko kwa sababu tulikuja na ari. Tulikuja na ari na rizimu yetu ilikuwa inatuambia kwamba sisi tumekuja tusishuke, kwa sababu kawaida ya timu za Zanzibar ni timu inapotoka daraja la kwanza inakuwa ina asilimia ndogo sana kubakia ligi kuu. Kwa hiyo sisi tulikuja na rizimu kwamba bana, kwanza tusishuke, tutafute pointi tusishuke. Na kitu kizuri kile kilitusaidia kwamba tulitengeneza ari kiasi kwamba kila tukicheza mwendelezo wetu ukawa mzuri, tukawa tunashinda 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 mpaka tukajihisi sasa, okay, tunaweza kuperform na mechi zikawa zinaweza kutuamua wenyewe, yani tukiamua bwana, sisi tunaamua na mechi zinatuamua. Hicho ndio kilichokuwa kimetusaidia. Na kuhusu msimu huu, nahisi naweza kusema kwamba watu walivyotuchukulia mwaka jana na msimu huu tofauti. Ujue ligi kadri ya siku unavyokwenda unazidi kuizoea na wewe rhythm inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mfano timu ambazo tulikuwa tunacheza nazo mwaka jana zilivyokuwa zinatuchukulia tofauti na msimu huu. Kwa hiyo ndio maana kuna msimu huu tunashinda, tuna draw, tunafungwa, lakini msimu uliopita tulikuwa tuna uwezo wa kushinda mechi 4 mfululizo, 3 mfululizo bila ya kupoteza, lakini ni swala la muda, kwa sababu na jingine pia kubwa kwamba timu yetu ilibadilika. Sasa kuna baadhi ya wachezaji walipata nafasi ya kusajiliwa timu za bara, kuna wachezaji wengine walitoka hapa kwenda timu nyingine za hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kiufupi naweza kusema kuna baadhi ya wachezaji wengine wapya wameingia. Kwa hiyo rhythm pia nayo inatakiwa to take time kiufupi ili rhythm irudi.
Kwa upande wako wewe kama beki, unadhani labda unamwangaliaga sana nani, unasema mimi natamani kuwa kama mtu fulani?
Yani kwa ligi kuu ya Zanzibar, ya Dar au ya Ulaya?
Mmoja Zanzibar, mmoja Tanzania bara, mmoja Ulaya.
Zanzibar. Yani kwa sasa hivi wanaocheza au za zamani?
Wewe tu binafsi yako.
Okay, kwa zamani labda waliokuwa wanacheza zamani kulikuwa kuna beki mmoja alikuwa anacheza klabu ya Zimamoto anaitwa Ramo Manyama. Yaani huyo jamaa alikuwa namuelewa sana kipindi anacheza mpira. Kwa ligi kuu ya bara beki wapo wazuri sana ambao walikuwa nawapenda. Kina yani kifupi kina Kabaka au sijui kina Mwamnyeto, kina nani sijui tuseme Kiufupi wapo wengi, lakini mimi naweza kutaja wachezaji wangu, naomba unipe nafasi ya kutaja japo watatu ambao walikuwa mwenyewe nawapenda.
Watatu ambao nawapenda, yeah.
Wa kwanza kuna beki anacheza JKT anaitwa Latif Kombolela. Yaani huyo ndo beki wangu namba moja. Yaani huyo ukiniambia hata duniani huyo ndo namba moja.
Tasa hicho.
Namuelewa sana jamaa. Wa pili anacheza Coast, anaitwa Abdalla Dennis Viva.
Da Dennis Villa.
Yaani huyo jamaa beki ambaye namuelewa sana. Yaani nataja beki ambao walikuwa nawaelewa. Yaani ukiachilia mbali hao wengine niliwataja, sasa hivi nawataja beki ambao walikuwa nawaelewa mimi nawafuatilia sana. Na watatu twende kwa mwenyewe Brabaka. Brabaka ni ndo first.
Sergeant.
Mwenyewe.
Unahisi ni kwa nini wanasema kwamba Pina alikuwa anakuogopa sana na alipokuwa timu pinzani na hivi sasa mko naye katika kikosi kimoja?
Unajua ile sometime inakuja ile kutokana na kama ukomavu wako mwenyewe. Unajua one time moja beki silaha yake kubwa kwanza lazima mtu akuhofie. Na hicho kitu ndo ambacho ndicho kwa labda tuseme naweza kusema mimi ndo silaha yangu kubwa. Sababu one time moja striker nao wanakuwa wanatumia skills kubwa. Kwa hiyo ili kuvunja skills yao unatakiwa lazima na wewe kidogo uweze kupambana, yani uweze kushindana. Ukiwa na uwezo wa kushindana, at least na yule striker unakuwa humpi time wa kufanya vile vitu ambavyo unakuwa anavihitaji yeye. Kuna mastriker wengi ambao kwa ukiwapa time tu wa kufanya, yani kuwapa time wa kumiliki mpira, yani ya kureceive mpira au labda kukugeukia, yani vile inakuwa ni rahisi sana kukuadhibu, yani vile wanavyotaka wao. Sasa ukiwa one time una tight marking ile, ndio mwingine inakuwa inasaidia sana ile. Sababu unakuwa huwapi nafasi na muda mwingine ndio hivyo unachokoza chokoza, si unajua mambo ya mpira ndio hivyo.
Katika maisha yako ya soka ushawahi kuvuka mipaka kucheza nje ya Zanzibar labda?
Kusema ukweli sijawahi kwenda nje ya Zanzibar.
Ila matamanio yako?
Matamanio yangu nicheze nje ya Zanzibar, sababu kila unapotoka kucheza nje ya nchi nahisi ni thamani inazidi kuongezeka, na jingine nahisi kwamba hata ile salary kifupi, sio masuala ya pesa haya pia yanazidi kuwa makubwa tofauti na hapa nyumbani.
Kwa tutegemee miongoni mwa ligi ambazo unasema mimi natamani nicheze, nikipata nafasi naenda kuchapa na kubonda mwili.
Kwa sasa hivi naweza kusema kwanza nisianze pakubwa, lazima nianze hapo palipokuwa papo mbele zaidi yetu sisi. Naweza kusema kwamba labda ligi kuu bara.
Bara.
Naweza kusema pia natamani kucheza sababu kule kunahitaji ushindani na ushindani kule, kusema ukweli siwezi jua kwa sababu sijacheza. Siwezi kusema kwamba labda na uwezo au vipi, naweza kusema kwamba labda na uwezo alafu baadaye nikaenda kule leo kesho nikarudi tena hapa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na uwezo, inawezekana kama siwezi, lakini kiufupi hayo mengine tumwachie mwenyewe Mungu. Lakini watu ambao walikuwa mpira, ujue mchezo wa hadharani. Unapocheza mpira watu wanakuona, wanajua. Kwa hiyo kama watu wanaona na wanajua kama labda pengine unaweza kusaidia, inaweza ikanisaidia pia na mimi kucheza.
Kwa namna ambavyo unaitazama ligi kuu ya Zanzibar kwa hivi sasa, unaiona ina mwamko kwa namna gani? Lakini pia wachezaji ambao wanacheza wengi ni vijana, unadhani wana morali kwa namna gani kuhakikisha kwamba soka linafika mbali zaidi?
Morali inaweza kusema mpaka sasa 95% kama sikosei, kwa sababu timu nyingi sasa hivi zinafanya vizuri. Zamani ilikuwa kipindi cha nyuma hapo, kipindi sisi tulikuwa wadogo wadogo, ilikuwa sana timu za vikosi ndio zinatamba sana Zanzibar. Lakini sasa hivi ukiangalia mpaka sasa hivi hii ligi yetu tunayocheza hii mpaka dakika hii inayokuambia, timu ya Uraia ndo imeongoza ligi na ndio timu ambayo ilikuwa imepanda daraja kama mwaka jana tuliofanya sisi na ujamaa wamefanya mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi timu zina muamko sana. Niseme zina muamko sana, na hii pia inatupa motivation kwamba hii ligi kumbe tulipokuwa tunajipa imani kwamba ligi ya timu za vikosi kumbe sio kweli. Kwa mwenyewe ukiamka na ukipambana vizuri, riski unapata na timu yako inaweza kuwa bora.
Riski? Kipi ambacho ukiambiwa sasa hivi ushauri ili ligi iwe bora zaidi? Ni bora, lakini kuna kitu ambacho labda wewe kinakukera au unadhani unatamani kiondoke.
Unajua kuna vitu vingine havipo official, yanakuwa ni kama rumors, ila kusema kweli siwezi jua, siwezi kuhukumu 100% kwa sababu hata wenye ligi bado hawajahukumu hilo swala. Lakini mimi kusema kweli, haya masuala ya kusema ligi yetu kwamba watu wanabeti, kiukweli mimi inaniumiza roho na inanirejesha nyuma sana. Yaani hilo swala hilo mimi kusema kweli sijaliwafiki hata kidogo. Kama itakuwa lipo, basi mimi nina imani watu wa ZFA ambao walikuwa wanashughulikia ligi Na imani wanalifuatilia, na kama litawezekana kufuatiliwa na kama litajulikana, mimi nina uhakika watachukua hatua za kisheria, kwa sababu wao wenyewe wanapenda hii ligi yao iendelee kuwa bora zaidi na zaidi, kwa sababu ukiachilia mbali sie, kuna vijana wengine wenzetu wanakuja huko nyuma, nao pia wanataka watoke kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ikiwa ligi labda mfano ina vitu kama hivyo hapo ambapo kwa vimetokea, kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanatoka kule kuja kutafuta wachezaji huku inakuwa ngumu kusajili, kwa sababu wanahisi hiyo ligi yenyewe kumbe watu wenyewe na beti hivi na hivi, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwangu mimi hilo ndo kero langu, labda nahisi.
Hiyo ndio kero kubwa.
Sina uhakika kama lipo, ila nahisi kwa 60% inawezekana mimi kama hilo ndo kero langu kubwa.
Neno kwa mashabiki wa Mwembe Makumbi City, lakini pia kwa wapenzi wa mpira wa miguu hapa Zanzibar.
Kwa mashabiki wa Mwembe Makumbi City wafahamu kwamba huu ni mpira, alafu na mpira una matokeo matatu, japokuwa watu wengi wanatabiri tokeo lao linakuwa moja. Na kitu kibaya kwamba tumewazoesha sisi kila siku kushinda. Kwa hiyo unapotokezea mfano situation kama hizi hapa tunazozipitia sasa hivi kwamba hatufungi au hatushindi, kwao kidogo inawakera, inawaumiza. Kwa hiyo kiupande fulani napenda kuwaomba kwamba wastahamilivu. Hatuwezi kuwa bora kila aina msimu. Kuna msimu tutakuwa bora, kuna msimu tutakuwa sio bora. Muhimu kujimaintain tu kwamba tusishuke daraja au tupambane tusitoke kwenye top 4 basi. Lakini kwa uwezo wake Allah, Mungu ndo kila kitu, tunaweza tukawa bora zaidi ya hapo.
Swali la mwisho. Ni striker gani ambaye ulisema mimi nikienda kukutana naye huyu jamaa ya leo kazi lazima kweli nijiandae kweli kweli?
Kwa ligi hapa Zanzibar. Ligi hapa Zanzibar ni waliopita au sasa hivi waliokuwepo?
Wakati unacheza wewe.
Wakati nacheza
Kabla hujapata injury hapa katikati.
mimi kabla hujapata injury. Wakati nacheza mimi kabla sijapata injury, labda naweza kusema labda Inzaghi wa Wahamiaji.
Wahamiaji ana shughuli kweli kweli.
Yuko vizuri sana. Yuko vizuri, anajitahidi kwa upande fulani. Yuko vizuri, sema sasa hivi naweza kusema kwa yani naweza kusema kwa upande fulani ni mtu ambaye alikuwa anahitajika yani kutoka kwa stage moja kwenda stage nyingine. Kwa ligi kuu ya Zanzibar nahisi inawezekana yeye naweza kumtaja yeye ndo kipaumbele kwa sasa hivi.
Umeniambia pale kwamba hauamini kama umerejea tena kwenye mchezo.
Siamini kwa sababu kwanza nisiseme uongo, injury yangu ilikuwa ni kubwa sana. Sema kitu chingine kwamba kwanza, jambo la mwanzo namshukuru sana Mheshimiwa Pondeza ambaye ni mmiliki wa klabu yetu, ndio bosi wa timu yetu. Jamaa alitumia hekima kubwa sana kunichukua mimi, kunisafirisha kunipeleka Dar kunifanyia matibabu. Kwamba katumia hela nyingi sana ndani ya wiki zile mbili nilizokaa hospitali. Jamaa alitumia pesa nyingi kiasi kwamba mimi mwenyewe sijatarajia. Yaani niseme uongo, yani sina cha kumlipa. Sababu ukiachilia mbali kwamba masuala kwamba inawezekana mfano tuseme Mungu asijalie mimi kurudi uwanjani. Allah aepushe ile swala nisirudi uwanjani. Lakini kwa alichokifanya mpaka stage hii kufikia, jamaa akatumia hekima kubwa sana, akatumia ustaarabu mkubwa sana, kwa sababu kusema kweli hali za wazee wetu sio nzuri. Hata kama itakuwa labda inawezekana kunitibu, lakini ingechelewa tofauti na ule mzee alivyofanya. Upande fulani mimi shukrani zangu za dhati sana. Tena namshukuru Mungu sana, tena namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa 100%. Namshukuru na ule mzee kwa asilimia zake alizojaliwa na Mungu kunisaidia mpaka kufikia hivi. Sababu sisemi kwa ubaya, ila kwa asilimia nyingi timu za Zanzibar, yani sisemi kwa ubaya, yani asilimia nyingi timu za Zanzibar tunapopata changamoto wachezaji inakuwa ni asilimia ngumu sana kupata matibabu. Lakini jamaa kanitibu kwa 100% hivi kutoka kuumia kutoka mwezi wa 11 mpaka huu mwezi wa 4 huu au watatu naenda mwezi wa 4. Kwa hiyo sasa tayari nahisi bado siku kama 10 tu kutimiza miezi 6 mimi tangu kuumia. Sijawahi kutumia changu chochote kuanzia mimi mpaka wazee wangu mpaka kufika kupoa. Kwa hiyo mzee namshukuru Mungu, namshukuru sana sana. Nashukuru na benchi la ufundi la timu, nashukuru makocha wangu, nashukuru viongozi wangu, nashukuru mpaka wachezaji wenzangu kwamba walikuwa wananipa moyo kwamba bana, utakuwa ushauri za Mungu na sawa, na walimu wao wenyewe walikuwa wanatumia jitihada kubwa kila siku kupiga simu kwa nini. Nashukuru na wale madokta kila siku, yani mpaka ile wanatumia jitihada kubwa sana kunipigia simu, vipi unaendeleaje, fanya hivi fanya vile. Nashukuru madokta wa timu yangu mpaka sasa hivi kunisimamia kwa wanafanya fanya mazoezi madogo madogo. Kiufupi shukrani za dhati nawapa kwa wote, lakini bosi ajitahidi sana, sina cha kumlipa mzee, kusema kweli.
Basi mimi nikutakie kila la heri.